Hivi unajua kama Jumatatu zamu yangu ya usafi mwenzio nimepewa adhabu vyote viwili na mbili nivideki. Mwenzio hapa nawaza. He. Sasa unacheka kitu gani?
Jamani, kwa yote somi ataka wewe. Ungekuwa unatulia tulia kwani ungepewa hizo adhabu?
Sasa ndo ucheke badala ya kusema kwamba nitakusaidia.
Basi nitakusaidia.
Tumsaidie.
Hapo mmenena.
Kila mtu abebe msalaba wake.
Ila kweli mwenzangu udeki chooni.
Unaona sasa yani kukataana tu yani. Kwa mnanikataa.
Haya, mimi nitakusaidia.
Hapo mmenena.
Ehe, sikilizeni. Leo nimekuja na ubuyu mpya.
Ubuyu gani tena unaona nikae vizuri.
Vizuri wewe tena.
Mimi nakupenda maswala umbea.
Leo nimemuita Doli. Tulikuwa tumekaa naye pale chemba. Sasa kuna mada tulikuwa tunazungumzia, lakini hiyo mada ilikuwa inanihusu mimi. Nimejipeleka peleka pale. Akaanza. Je, mimi asibi niko kwenye mahusiano.
We.
Nikamuuliza na nani? Kabede. Mdomo wote wazi.
Mkubwa.
Sikiliza.
Wewe Kabege huyu huyu.
Kabede huyo ambaye unamjua yule ambaye anashikaga moja.
Wewe. Mbona unatoa macho hivyo vipi tena? Wewe unamuelewa huyu? Wewe mbona umekazania sana Kabede Kabede? Shida nini? Alikuwa mtu wako nini?
Kwa sasa hivi dada, kaa tu pembeni. Kama ulikuwa unampenda ndio umeshachelewa. Sasa hivi Kabede anamiliki gogo. Tena ukasome. Sio, unanielewa? Kwani wewe sio ulikuwa na yule na yule boyfriend wako yule mwenye palapala hivi?
Yule kipara nani anayemtaka bwana? Mimi hata simpendi, anifatafata tu.
Na wewe umezidi. Zoa zoa. Kabede ashanyanyua jiko. Una la kusema? Ndo imekula kwako.
Sema tutakutana.
Asa utakuwa na la kufanya tena hapo.
Jamani,
Ehe.
Tutaangalia kingine.
sikilizeni, hayo mambo mengine tuachane nayo. Hebu tu focus ambacho kimetuleta shule. Wao kwenye mahusiano, wao kwenye nini? Tuachane nayo, tu focus ambacho
Dada. Kwani anaanzisha nani?
Yeye ndo alianzisha na shanga tena anaanza kuturuka.
Jamani, mimi sijaambia kwa ubaya, mimi nimewaambia tu muwe na tahadhari.
Tuondoke.
Haya basi sawa, tuondoke nyumbani.
Haya, tuondokeni.
Wewe Dorcas,
Abe mwalimu.
mimi nimekuita hapa nataka kukuuliza swali moja. Hivi wewe kinakikusumbua hasa hapa shule hapa mpaka kufanya mambo yasikuwa na maana nini kwani?
Hapana kinachonisumbua.
Sasa wewe mbona kila siku taarifa zako hapa shuleni hapa ndizo zinakuwa mbovu kuliko wanafunzi wenzako wote? Hivi wewe unakuwaje wewe eh? Kwani kinakikusumbua unaweza kunieleza kinakikusumbua leo? Mimi nataka nikusaidie, ndio maana nimekuita.
Hapana.
Sasa wewe kinakikusumbua mimi nakijua. Unajua kinakikusumbua wewe? Wewe kinakikusumbua wewe masikio hayo yanawaswa, yani wewe unawaswa na masikio ndio kinakikusumbua wewe.
Mwalimu samahani, unaongea sana mafumbo sikuelewi.
Uelewe nakimaanisha?
Sijaelewa hiyo ngoma ya masikio unamaanisha nini?
Yaani naomba unielewe vizuri. Raha zile unazozitafuta wewe za kufanya nkosokonyola masikioni zile mpaka ngoma inapasuka ndio kinakikusumbua wewe. Hujaelewa?
Nimekuelewa.
Umenielewa? Sasa ulikikuwa unauliza ni eh? Umayala ndio unakusumbua wewe.
Malaya?
Umayala ndio unakusumbua wewe. Kuona raha. Hivi wewe hizi raha zipo tu. Subiri ukue, kila kitu kitakuwa sawa. Tena raha wala usitafute, zinakuja zenyewe, wala sio mpaka mtu mpaka kufanya kujisumbua, kuzunguka kuzunguka kwenye vichochoro huko, kuacha shule baada ya kusoma kufanya vitu vya ajabu. Hivi wewe utapata matatizo wewe. Ila haina mabega. Ina mabega. Pingi kwa na mabega ile watu wale wasingepata mimba. Ila kwa sababu haina mabega ndio watu wanapata mimba. Mimba unisikie hiyo inauma kwa watu hao walipata mimba.
Miezi 9 tumboni humu kufanya kuwasumbua watu huku. Mtu alikupa mimba wala hayupo, avenkuhuka. Avenkutukuta kabisa. Eh? Sasa wewe hiyo inakutesa. Alafu watu siku hizi hawaowi. Unielewa? Ukiona mtu amekuoa sio kwamba anakuoa anakupenda, nkufanya mapenzi kunoga, hakuna. Yaani mtu anakuoa ili ukawasogeli kwake pale. Nkufanya kuosha vyombo, nkufagia, nkupiga deki, nkumfulia, kumpigia chakula kile. Sawa? Bila malipo wala nini. Wakati wewe nyumbani kwenu kule ulikuwa wazazi wakikutuma unakataa kufanya kazi, lakini kule unaenda kufanya kazi bure. Unajua nyinyi nauma watoto. Nyinyi kwani nyinyi mbona mnakuwa na mambo ya ajabu mimi? Yaani nyinyi wewe mtoto wewe. Unajua nyinyi mbona inauma sana nyinyi eh? Mimi nazungumza kwa hisia kwa sababu yani roho inaniuma nyinyi watoto wadogo. Mtoto mdogo ukipata tumbo lina kwa si tumbo kwa kama umevimbiwa vile eh? Yaani kama umevimbiwa. Mtoto nanza mtoto. Wala ipendezi mambo kama haya. Univiligana lakini.
Ndio mwalimu.
Na yule mwenzie yule yuko wapi?
Leo sijamuona shuleni na sijaenda leo kumpitia kwao.
Maana yule ndio kila siku nakuona na wewe unamfanya nkuzulula, kuzunguka nyuma ya shule huko, mkwenye vichochoro huko, mfanya juzi nimewakuta kule, wewe nkufanya kukupila kupila macho hivi kama bonto vile nkufanya, yani kama kibwengo huko masalubu hivi nkufanya kama sitili waya vile. Yule mwambie yule ndiye nikupotosa wewe yule. Mwambie kesho Jumatatu ana kikao na mwalimu Mkulungwa yule na familia yote ya shule hapa, nkufanya kikao chake yule. Akifanya masihala hapa tunamfukuza kabisa au tunampa application ile anaondoka kabisa, nkufanya kuhuka kabisa. Umeelewa? Ndio nilivyokuambia hapo. Mimi nimemaliza. Nimekueleza hayo, kama umeelewa sawa, usipi sauli yako. Sawa? Usifanye sura kama nkidimu vile. Nimekuelewa. Sura kama kidimu vile utafikiri unacheza nzobe vile. Umeelewa? Nimemaliza mimi. Usingatie mambo nilikwambia hayo.
Sawa, nitajitahidi.
Haya, mimi nimemaliza.
Nashukuru kwa ushauri.
Haya. Wewe nenda kaendelee na usome. Vaa vizuri nguo hiyo. Unavaaje?
Bado namtafuta mchumba wangu wa darasa la 7. Najua sikuchezea fursa, ila wazazi walikosa ada. Yaani hizi nyimbo za vijana sasa hivi. Walikosa ada. Karibu.
Asante. Mama, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Jambo.
Karibu.
Asante. Samahani, namuulizia Kabede yupo?
Kabede yupo. Kabede, kuna mgeni wako. Karibu kae mama.
Doli. Vipi Doli?
Safi, mzima.
Poa, karibu.
Asante.
Mama, huyu ni rafiki yangu. Anaitwa Doris. Rafiki yangu mkubwa sana. Soma naye darasa moja.
Karibu Doris, karibu kae hapa tuchambue kisamvu mwanangu.
Asante mama.
Lakini pia Doris, huyu ni mama yangu.
Sawa, nimekuelewa. Nimempenda, ni mkarimu.
Hata ukimwona mtaani jua huyu ni mama yake Kabede. Karibu Doli.
Asante.
Mama. Ngoja mimi niongee kwanza na rafiki yangu hapo.
Aya.
Mama.
Urafiki wa mtoto wa kike na wa kiume huu.
Kabede, leo mbona hujaja shule?
Leo sijaja kwa sababu.
Sababu gani ambayo inakufanya usije shule?
Sababu ni wewe hapo.
Mimi?
Ndio.
Mimi nimefanyaje hadi nimekufanya usije shule na wewe?
Yaani Doli, kweli unasema unanipenda afu Ile siku mimi napigwa wewe unaniangalia tu. Napigwa na mwalimu wewe unaniangalia.
Afu unafurahisha sana. Sasa mi pale ambacho ukijui, mimi muda ule nilikuwa nimeshachapwa na adhabu nimepewa. Muda ule unakuja pale kwenye maua, mimi nilikuwa nasikilizia maumivu ya kuchapwa fimbo. Ndio hivyo, mimi mwenyewe nilichelewa kama wewe siku ile.
Hebu tuachane na hizo habari bwana. Vipi shule wananiulizia?
Ndugu yangu, hadi nakuonea huruma. Ni afadhali tu ungekuja kuliko hizo aibu zimekufanya ukae ndani. Mwalimu, kila mwalimu ananiuliza, Mshedede yuko wapi? Mshedede yuko wapi? Kwa shauri yako. Kipigo kinakusubiria kule, sikutishi, lakini nakwambia ukweli.
Ah. Mbona unanitisha Doli?
Ah, utajua mwenyewe bwana, nisindikize mimi niondoke.
Doli, Doli, Doli. Vipi mwanangu?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Sasa nakwambia huko jaa ukichizi, mwalimu kaisha kinukisha.
Mwalimu nani yule?
Yupo yule Makonde yule jaa ukichizi, si unamjua?
Makonde naye ana shobo sana, afu ujue mbea mbea sana kwa shule.
Mbea sana.
Mbona kama madam yule?
Nadhani yule, sijui yule Makonde kaingia darasani.
Yes. Unajua yule kama madam mwenyewe.
Basi yule Makonde kaingia darasani afu pale yule madam anapangisha mstari na mimi mstari jao, si unajua sipendi kuchomekea.
Umeona hata mimi nguo sijafua hizi, yani wiki zima.
Na mwanangu sema na yeye hatari.
Wewe polisi. Kama madam mimi namudu.
Yule madam.
Mimi namudu kabisa.
Mimi yule madam jao kichizi na aliniambia hizi nywele ninyoe na sijanyoa.
Unaona vipengele vingi.
Unaona siku ngapi hujaingia?
Mimi harakati nyingi. Kila siku nakuja sema mimi Mr. kuchelewa sasa hivi. Sema
Mimi mwenyewe nina siku kama tatu sijatimba shule. Sasa hapa yani da.
Wewe sikia. Pia mimi nakupa mbinu. Sisi wazoefu wa hizi kazi. Ingia tu pale kwenye mstari, madam asubuhi. Hapa tunyemelee tuondoke.
Sasa leo nimesimama hapa nakagua mmoja baada ya mwingine. Mnapenda sana kuja mkoa chafu. Sasa leo dawa yenu iko jikoni. We subiri Mage. Hivi viatu gani? Kila siku naongea nini?
Vya shule.
Shuleni inabidi wavae viatu gani? Rangi gani? Hiki nini?
Mwalimu, mguu unaniuma.
Nyosha mkono.
Mwalimu.
Siongei sana leo, nyosha mkono.
Lakini utafanya dhambi, ni Ramadhani.
Pita hivi. Hey. Hiki ni nini?
Madam, hii ni bendera ya taifa. Mimi
Haturuhusu kuvaa hivi.
Madam, samahani.
Nyosha mkono. Pita. Pita bwana, fanyeni haraka na kipindi mimi saizi. Wewe soksi mbona chafu namna hii?
Nitafua.
Nyosha mkono.
Mwalimu nisamee, naumwa mimi.
Nyosha mkono. Yaani wewe ni mchafu. Hem, sogea hivi, sogea, sogea, sogea. Nyosha mkono.
Mwalimu, nitafua.
Nyosha mkono.
Nitafua mwalimu.
Nyosha mkono. Wewe tena. Kila siku naongea na wewe. Hivi viatu gani?
Vya shule.
Viatu vya shule vinakuwa vyeupe?
Viatu vangu vimeharibika mwalimu.
Sasa kwa nini umevaa viatu vyeupe?
Lakini mwalimu, kesho nitakuja navyo.
Sitaki lakini. Kesho uje na viatu vyeusi. Nyosha mkono.
Mwalimu,
Nyosha mkono. Pita.
Mwanafunzi inabidi uwe smart kama hivi. Babu ujinga wa darasa. Ndio mnaingia sasa hivi. Au ulikopo wapi? Kwa nini umevaa viatu hivi?
Kama ile siku nilivyokuambia madam, viatu vyangu vimeliwa na panya.
Sasa leo sisemi sana. Leo ni mwendo wa bakola. Alafu kesho utawahi.
Samee madam.
Wewe kila siku ni kuchelewa kufika shule pamoja na wajinga wenzio. Na kawaida yako kuchelewa shule leo ni mwisho. Kila siku nitakuwa nasimama hapa na wakagua.
Mimi nilikuwepo madam, nilienda kwa Kishepu Mshumaa kuchukua begi langu. Samee madam.
Kaa vizuri. Pita hivi. Kesho chelewe tena eh? Wewe kwanza umetokea wapi? Unampaje mwalimu 5? Mimi sio msela mwenzio, kuwa na adabu. Ah, pita hivi. Ehe.
Shikamoo mwalimu.
Marahaba. Umetoka kuoa au?
Mwalimu, leo nilikuwa na haraka sana, yani asubuhi nilivyoamka nikasema leo lazima nimfurahishe madam. Niwahi namba hivi.
Wewe umewahi namba wapi? Hakuna ulichowahi. Wakati napanga mstari hapa au kuwepo.
Mwalimu, nilienda hapa hivi wakati unaita njoni njoni. Mimi nikaenda chuoni mara moja huko.
Haya. Hiki nini?
Hivi viatu.
Si viatu vya nyumbani hivi?
Viatu vya nyumbani vile nimevifua.
Hivi wewe kidege, kwa nini kila siku unakuwa uelewi wewe? Pumbavu. Hiki kitu gani hiki?
Bahati mbaya tu nimepitiwa.
Sio bahati mbaya, wewe kila siku ni hivyo hivyo. Ah, hebu leta matako yako wewe. He! Jamani. Sasa hiki ni nini tena?
Yaani nilikuwa humu nabebaga peni, so umesikia peni.
Ndio weke matakoni huko. Sasa leo nakulamba fimbo 3.
Nisamee mwalimu hapa hivi. Uwezi.
Alafu
Nani nilifua jana siku sasa havikukauka.
wewe kila siku nasema nidhamu izingatiwe. Hivi sio viatu vya shule. Una makosa 3. Rudi hapa, rudi, rudi, rudi. Usinicheleweshe mie. Rudi hapa. Nikikufuata naongeza. Nikikufuata naongeza fimbo. Rudi hapa. Hayo ukigusa umefuta, naanza tena moja. Ah, kaa vizuri.
Mwalimu mimi hapa hivi.
Sogea hivi.